Bwana, mara baada ya mnyama Simba kupata sare siku ya jana huku Young Africans akishusha mvua ya magoli, tuko na mwamba Kisugu, tuzungumze naye. Ni kama anaonekana mwenye huzuni fulani hivi. Kisugu, kwema ndugu yangu kwanza?
Kwema na namshukuru Mungu, na leo kama utabiri basi nasema Ngwale utabiri wako ulifeli. Niko vizuri wala siko tofauti, nimesmile kabisa kuona namna ambavyo katika mechi ya jana tumepata suluhu dhidi ya Dodoma Jiji. This is football, kwa sababu naamini kuna muda mwingine kwenye football bahati inakwenda inaamua. Mtu yote ambaye anaangalia ile mpira jana ameona namna ambavyo performance ya wachezaji wa Simba, spirit ya wachezaji wa Simba, namna ambavyo pambana jasho na damu. Otherwise mpira una matokeo, ni moja matokeo ya mpira. Sisi kama mashabiki wa Simba tumekubali, ila tunasema mechi ya Dodoma Jiji imekwisha, inayokuja mbele yetu mechi yetu dhidi ya Mtani. Yaliyopita yameshapita, kikubwa ni kujipanga kuelekea na mechi ya Jumapili.
Mnazidi kuongeza gap na Young Africans. Kisugu, alikutishi ili Kisugu?
Haiwezi kunitisha kwa sababu ligi ni marathon. Leo hii tunazungumza ni mechi ya 8 mpaka ya 9 ambazo Simba Sports tumefanyaje? Tumecheza. Tuna mechi zaidi ya 30 something ziko mbele, unajua? Bado tunaendelea kupambana. Kama 21 bado tunaendelea kupambana. Mimi naamini tutakwenda kupunguza gap dhidi ya Mtani Dar es Salaam Young Africans. Halina mashaka wala halina wasiwasi. Sisi kama Simba tuna imani kabisa na timu yetu. Kuona namna ambavyo tunakwenda tunafanya vizuri. Mimi nafikiri waandishi mtakuwa mashahidi jinsi ambavyo mlivyoona siku hadi siku Simba anafanyaje? Wanabadilika kwenye performance. Jana tulikuwa Dodoma zile Dodoma Jiji. Haikuwa mechi nyepesi, ilikuwa mechi ngumu, ilikuwa mechi ya kutoa jasho na nini na damu. Mimi naamini bahati imewabeba Dodoma Jiji jana.
Bahati
Imewabeba Dodoma Jiji jana. Na mikakati ya mkoa walikwenda kufanikiwa kwa namna moja au nyingine. Kwa mara ya kwanza jana, yawezekana katika hili ninaongea sitaonea, nazungumza ukweli. Chama cha soka cha Dodoma kilikuwa hakina mipira. Maana yake mipira uwanjani ikitoka kama haionekani, maana yake chama hakina mipira. Jana aloangalia mipira alikuwa mashahidi. Mpira ukitoka ball boy hawana mipira. Alafu inaonekana ni wapongeze sana. Elimu kubwa sana wamepewa ball boy jana kupoteza muda kwenye football. Na moja ya ushahidi upo. Mwamuzi nayo picha anakwenda kumkoromea mtoto wa ball boy. Mimi akili yangu nitaki nimwambie mwamuzi, huyo mtoto utamuonea, mtoto huyo ameshafundishwa kufanya hiko ambacho anachokifanyaje, anachokifanya. Jana kiakili, kimawazo, kimtazamo tulikuwa Dodoma, lakini kifikra jana tulikuwa Misri au tulikuwa Arabia. Vitendo vilivyokuwa vinafanywa na Dodoma Jiji tumezoea kuviona vinafanywa na Waarabu. Rafiki yangu mdogo wangu mmoja katika mabeki bora kabisa, Banda, jana nafikiri mlimuona waandishi wa habari, anabebwa na machela, anamwangalia mwamuzi akijichanganya anashuka kwenye machela anakaa chini. It's not fair. Na ndio maana sisi Ngwale tunakwenda mara nyingi tunafanikiwa katika mashindano ya kimataifa kwa sababu njia tunopita huku kufika kule ni njia ngumu, sio njia nyepesi. Jana kwa mara ya kwanza nimeona kuna utaratibu kwenye mpira waliokuwa wanafanya Dodoma Jiji. Substitution wakati inafanyika, kibao kimenyanyuliwa hiki. Mwamuzi mchezaji wa Dodoma Jiji anatakiwa atoke. Basi cha kwanza mchezaji anakaa wapi? Anakaa chini. Cha kwanza anakaa chini. Akishakaa chini ana act ameumia. Kitu chengine jana sijui kanuni inasemaje. Dodoma jana wahudumiaji wale wa ambulance kutoa wagonjwa waliingia 8 kwa mchezaji mmoja. 8 bro. Kuna mdada mmoja aliingia dakika 2 ajua alichokifanya, anakwenda nje, this is football. Sisi kama Simba tumekubali, tunawapongeza wachezaji wetu, wamepambana kwenye jasho na damu, tumepata point moja kwa sababu Waswahili wanasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa.
Kuna namna ambavyo wachezaji wa Dodoma Jiji vitendo ambavyo wameonyesha siku ya jana vimekukera kwa namna moja ama nyingine.
Hakunikera kwa sababu ni mazoea ambayo sisi tumezoea kwenye klabu bingwa barani Afrika. Ni hali halisi ya kawaida tu kwenye football. Sisi timu kubwa tunapokutana na vijana hawa tunajua mandhari ya timu zinakwenda kubadilika. Kwa hiyo walichofanya Dodoma Jiji si labda kigeni kwenye football. Wanafanya Waarabu. Kwa hiyo jana Waarabu wameamua, Dodoma Jiji wameamua kuchukua seri ya nini? Ya Waarabu. Wamefanikiwa kupata pointi moja dhidi ya timu kubwa, na ndio maana mimi na clip kwenye simu nikuonyeshe. Kwa mara ya kwanza ndani ya miaka miwili Dodoma Jiji flower wameipata jana. Wamevua mpaka mashati wachezaji hivi. Wanazungusha kupata suluhu na mnyama.
Huku kipata sare, Young Africans ameshusha mvua ya magoli kweli kweli, moja ya timu ambayo ilikuwa inaonekana inamsumbua sumbua, lakini mvua ya magoli kweli kweli Kisugu.
Naogopa sana kuwazungumzia wazee wa haro haro. Na hiki waandishi wa habari mnakufurahia.
Lakini akitengenezi misingi iliyokuwa bora kwenye football yetu. Na naamini kama uwezo ule wa jana ndio wa JKT, basi naamini mpaka sasa hivi asingekuwa hata na pointi 20 kwenye ligi.
Ule unataka kusema sio uwezo wa JKT?
Na inawezekana. Lakini kwa sababu mwezi wa Ramadhani na JKT rafiki zangu watanisamehe, yawezekana jana walivyoingia kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, labda kuna kinywaji walikunywa kikawalewesha. Kwa sababu JKT ile iliyocheza kipindi cha pili, haki ya Mungu nasema na Ramadhani, Panama ya Mtoni hawafungi. Hawafungi. Kwa JKT kipindi cha pili uwezo walioonyesha, Simba Queens hawafungi. Tusifurahie, mpira unaharibiwa. Hatutengenezi mazingira ili vizazi vijavyo vile matunda kwenye football katika nchi yetu. Tunatengeneza mazingira kufurahi sisi kwa muda, baadaye kwenda kujenga taswira ovyo kwenye football. Kama tunaowategemea ndio wale. Chukua kodi hiyo. Tumekwisha.
Kisugu, watu kwenye mechi yenu dhidi ya Dodoma, wengine baadhi ya mashabiki wanasema ni kama Dodoma pia walitumia mambo ya ushirikina. Comment yako ipoje?
Sitaki kulizungumza hilo kwa sababu sina ushahidi nalo. Ila kitu ambacho nilichokiona ndicho ambacho nimetoa ushahidi kwamba jana Dodoma wamechukua staili ya Waarabu. Mchezaji anabebwa kwenye machela anaanguka chini, machela ikija anapanda tena. Hicho ndio ambacho mimi nilichokiona. Kwa hiyo kwa kusema kwamba wao walitumia ushirikina siwezi kuzungumzia kwa sababu sina ushahidi katika hilo.
Shughuli imekuwa pevu sasa Kisugu ya ubingwa wa ligi sasa.
Kwako, lakini sisi tunajua ligi marathon. Muda sio mrefu nilimwambia hapa Ngwale, ligi ni mapambano. Ndio kwanza mechi ya 9 mpaka mechi ya 10. Tuna takriban mechi ya 20 mbele kwenda kupambana ili kuona namna ambavyo tunafanyaje tunapata matokeo. Sisi tunaamini bado vita ipo. Bado tunaamini tunahitaji kwenda kupigana vita kwenye jasho na damu. Na hivi sasa wachezaji wa Simba kinachotakiwa ni kuendeleza mapambano zaidi, sio kurudi nyuma. Hii ligi ni marathon na mipango ya Simba mwaka huu inakwenda kufanyaje? Kukamilika. Yawezekana hilo gap lililokuwepo, ninakuhakikishia na swaumu niliyokuwa nayo, tunakwenda kulipunguza Jumapili katika uwanja New Amani. Wallahi nakwambia, yes.
Kisugu ametuma salamu chuma tano Kisugu.
Yes.
Kisugu uogopi Kisugu?
Halo halo.
Chuma tano.
Chuma tano za halo halo.
Chuma tano.
Sasa hivi wameongeza simu, kila wao naona simu wanaongeza nyingi. Yaliyopita si ndwele, tugange ajayo. Juzi wakati napita kwenye mitandao nilimwona mtu mmoja anaitwa Mavara anafurahia birthday yake. Maana yake kila kilala akiamka umri unafanyaje? Unaongezeka. Ya mwaka jana, ya mwaka jana, ya mwaka huu, ya mwaka huu. Leo wanakwenda kukutana na timu ambayo mbele ina age. Wanaenda kukutana na timu ina aura. Inaenda kukutana na timu ambayo kuna mtu mmoja anaitwa Clatous Chota Chama. Wanakwenda kukutana na timu ambayo ina Innocent Liombo. Unakwenda kukutana
Sasa Kisugu, wenzenu wana Damaro Day huko. Damaro Day.
Damaro Day.
Nyinyi mnataka muweke
Lazima wampromote mchezaji kwa sababu ameferi.
Damaro amefeli.
Tumpigie, yes, tumpigie kelele. Nisikilize, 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 nisikilize.
Anafeli Kisugu Damaro.
Alafu ni wabaguzi.
Wabaguzi vipi?
Wanaamini kwenda kuwa promote wachezaji wa nje kuliko ni wachezaji wa ndani. Mimi naamini watani zangu wana wachezaji wa ndani waliokuwa bora kuliko hao ambao wanafanyaje. Hivi wewe katika hali ya kawaida kuna kiungo gani sasa hivi pale Yanga anaweza kumshinda Sure Boy? Usizungumzie timu ya wabaguzi wale.
Kwani Damaro si Mtanzania bwana?
Nani? Hivi kumbe alipewa uraia wa Tanzania eh?
Tanzania yule.
Ile kanuni ya 100 na something ilivunjwa. Kwa sababu ili ule Mtanzania lazima ukae miaka 12 na wakati unaomba lazima miezi 12 uwe ndani ya nchi. Unajua hiyo sheria?
Wao Kisugu, kwa namna Yanga ambavyo wamekuwa na momentum ya kushinda hizi mechi, hamuoni kama inawapa wakati mgumu? Kwa sababu hiyo mechi mkipoteza Kisugu, ubingwa ndio sema kwa.
Mavara, nikwambie jambo moja tu dogo. Mavara, nikwambie jambo dogo tu. Si kila mtoto wako akikupa matokeo ya mtihani wake ufurahie. Cha kwanza, kabla ya kufurahia matokeo ya mtihani wa mtoto wako, jaribu kuangalia madaftari yake, mwenendo wake wa darasani, ana haki ya kimsingi kupata kile ambacho alichokipata. Kwa sababu ziko shule nyingine tunashuhudia wizara zinawafungia, wako watumishi wengine wanafukuzwa kwa sababu gani? Wanavujisha mitihani. Kwa hiyo unaweza kufurahia mwanao kapasi, amepasi kwa namna gani?
Lakini kwa namna ambavyo msimu huu ambavyo unaenda Kisugu na msimu ambao umepita, msimu huu kama mmeanza vibaya sana. Klabu bingwa shughuli imekwisha, ligi mnapepesa pepesa.
Yawezekana kwa mtazamo wako tumeanza vibaya. Yawezekana mtazamo wako Unaweza ukasema Simba ameanza vibaya. Lakini Mavara, nilichokwambia muda sio mrefu kwamba ligi ni marathon.
Hiyo marathon nyinyi ndio
Ligi hii alikuwa anaongoza JKT Tanzania. Ngoja ngoja ngoja, tulia tulia. Yuko wapi leo? Jana kapitiwa na wazee wa halo halo. Jana kapitiwa na wazee wa halo halo. Halo halo. Jana sikafungwa 5. JKT, si ndio?
na nyinyi mkatoa sare.
Waandishi wa habari njoeni Zanzibar. Nendeni mnjoeni mkamshuhudie Ismail Ture anafanya shughuli yake. Njooni mshuhudie Kibabage Smart Boy anafanya shughuli yake. Tunakwenda Zanzibar, tunakwenda tukiwa kamili, tunakwenda na over confidence, sio confidence, tunakwenda na over confidence Zanzibar.
Kisugu.
Na bahati nzuri ni kumuomba Mwenyezi Mungu vijana wafikishe salama, waende kujipanga, inshallah tutakwenda kwa matokeo, kupata matokeo dhidi yao.
Mechi saa 3, kwa hiyo ikiisha saa 5 mnaweza mkageuza na sink line ile.
Mimi narudi saa 6, waandishi.
Mchana.
Narudi siku ya Jumatatu saa 6.
Sio utarudi usiku Kisugu.
Waandishi, Kisugu atarudi siku ya Jumatatu na boti ya saa 6.
Na simu upokee.
Moja katika boti za kisasa, boti namba 9 ya Azam Group ndio narudi nayo. Sina mashaka na nina hakika. Na mwambie kama kuna mwanadamu yoyote wa Yanga anajiamini, mimi na 1,500,000 naiweka. Namba zangu za simu ni 0713 35 57 71, nitafute.
Milioni 1.5 ya kufanyaje?
Na beti.
Una beti?
Yes.
Unaweka kwamba
Una beti kwamba
Kama kuna mwamba yoyote aje aweke mzigo. Na 1,500,000 Yanga anakufa.
Yanga anakupa.
Yes, namba zangu za simu 0713 35 57 71. Nina imani na wachezaji wangu, nina imani na kikosi na tunakwenda kumuua Dar es Salaam Young Africans Zanzibar.
Yanga anakupa milioni 1.5.
Akifungwa
She, hiyo anazuia sare tu anachukua 1,500,000. Sio tafuteni mashabiki wa Yanga. Namba za simu si nimetaja mimi.
utamkabidhi nani hiyo 1,500,000?
Wewe hata ukitaka nikupe.
Nipe mimi Kisugu.
Mpe Mavara.
Yes. Nakupa 1,500,000 sitembei nayo. Iko kwenye kadi. Siwezi kuitaja benki ambayo nahifadhi kwa sababu unajua si ndio?
Tumalize basi na hii issue ya sijaona comment yako Manara. Manara anasema kama yuko upande wenu vile.
Manara
Kama yani kama anapiga ile
Focus ya Simba. Akili ya Simba sio kwa mtu. Focus ya wana Simba hivi sasa ni kuisupport timu kwenda kupata matokeo. Kama kuna Haji Manara Bugatti, kuna Ali Shaban Kamwe, kuna Godi, njaa mbaya. Njaa mbaya. Godi kamsema vibaya Manara jana kavuta katulia. Katika kombe
kafanyaje?
kavuta jana kaokota Godi, katulia. Hey, kimya. Kumuona anamwambia wewe ndio Bugatti. Bwana wewe si ndio juzi ulimwandika vibaya huyu. Kwa hiyo sisi focus ya Simba ni kuwapa support kuelekea katika mchezo wetu. Focus ya Simba sio kumsikiliza mtu.
Kisugu, kwa maana sasa hivi kwenye uongozi dhahiri shari mmetulia tuli.
Simba muda wote ametulia isipokuwa mpishano tu wa matazamo ni jambo la kawaida kwa mwanadamu. Tunaamini katika hilo. Tunaamini management ya Simba, tunaamini technical bench la Simba na tunaamini mashabiki wa Simba. Tunaendelea kuipa support timu yetu na kwenda kufanya vizuri.
Sasa Bwana Kisugu, moja kati ya story ambayo ilitamba jana ni kuhusiana na tukio la Selemani Mwalimu. Wapo ambao wameweza kuposti kabisa katika mitandao ya kijamii kwamba Selemani Mwalimu afungiwe juu ya kile ambacho amekifanya.
Kama amevunja kanuni kwa mujibu wa taratibu wa bodi ya ligi ni kwenda kuchukua hukumu. Lakini yule alitaka kumpiga mtu kibao na kuzuia chini asifungiwe kwa sababu hajavunja utaratibu.
Yupi huyo?
Ah, wewe nenda kafuatilie tu. Wamepost hiyo. Kuna mtu kamdhibiti mwenzake huko chini kataka kumkandamiza kibao.
Lakini yule tayari amemkata mtu kiwiko.
Nasema hivi, football ni mchezo wa wazi unaendeshwa na kanuni. Na kama kuna mtu amevunja kanuni ya mpira, adhabu ipo, aadhibiwe.
Sasa
Mimi sina mashaka katika hilo.
uko tayari?
Tunajaribu kutengeneza nidhamu kwenye mpira. Mpira ni mchezo wa fair play. Kama kuna mchezaji haendi kwenye fair play, kanuni ifanye kazi yake.
Na uko tayari
Kanuni ifanye kazi yake.
Selemani apewe adhabu?
Kanuni ifanye kazi yake. Kwa sababu leo mwandishi M15 umeng'ang'ania Selemani. Mbona hujaniuliza tukio kuna mtu kamdhibiti mtu chini kamnasa na kibao?
Nimezungumzia kwanza hili la Selemani.
Ngoja. Mechi zile ipi ilianza?
Ilianza Yanga Afrika.
Sasa kama tunahitaji kuzungumzia tuanze ipi, ya kwanza ya pili?
Mimi nimependa kuanzia kwa Selemani.
Ngoja kwanza. Kwa mapenzi yako umeanza upande wa nani?
Mimi nimeanzia kwa Selemani.
Najua M15 sisemi sana.
Unajua nini? Kisugu, watu wanasema hivyo.
Najua si rangi ya kijani. Nasema hivi nimejua.
Mimi nawasilisha
1 2 inaanza nini?
moja.
Tukio la Selemani Mwalimu na tukio la Swaiba wangu wa karibu limeanza lipi?
Swaiba nani huyo?
Uliangalia mpira wa zeo haro haro.
Halo halo, ni timu gani bwana Kisugu?
Muulize Mabala anajua timu yake.
Jana mkapiga pila gimbi, bado miguu ikapigika humo ndani, watu wakasema Simba dhofu hali na mpo kwenye dabi Kisugu.
Nawapongeza sana wachezaji wa Simba. Yaani kwa mara ya kwanza nimeenjoy na kufurahi kuona namna ambavyo spirit ya wachezaji jana ilikuwa iko juu. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea kuwaombea waendelee kupambana ili kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Hayupo mwana Simba ambaye aliochukizwa na performance ya jana. Kila mmoja amekubali, kila mmoja ana support team, lakini wana Simba wote tumetoka na kauli moja. Mechi ya Simba na Dodoma Jiji imekwisha, mbele ilikuwa mechi yetu zile Dar es Salaam Young Africans. Wao sio milima, sisi ni people.
Mtakutana na mnawatamani.
Unaenda Zanzibar?
Mapema tu. Leo leo basi. Uone ndalini.
Nenda Jumapili.
Juma una mechi.
Yes. Hey. Na M15 kama mwenzangu njoo unipokee saa 12 jioni. Mimi nateremka Zanzibar pale.
Kwa 12.
Yes, jioni na boti ya Azam namba 9, boti ya kisasa, boti bora kabisa.
Ukimaliza hapo kufuturu game.
Uwanjani. Namng'ang'ania Yanga, nampiga goli zangu 4 narudi.
Unafanyaje? Umesema? Unang'ang'ania Yanga? Kisugu umesema? Kisugu yeke sawa hiyo.
4.
Yanga Afrika.
1 2 3 4.
Chuma 4.
Yes, inawezekana. Tushampiga 6 sisi yule. Wewe hujazaliwa wakati huo.
Kisugu, historia hiyo.
Sasa Kisugu mbona turudisha zamani, tuzungumzie sasa.
Kuwepo.
Ah, historia leo muitaki. Wewe ulinioji sasa hivi hapa kwamba bwana washawahi kukufungeni. Ilikuwa jana historia.
Lakini ya zamani.
Mabala ya kuhusu wewe, tulia shehe.
Tunazungumzia hili.
Tunakwenda kuipopochoa timu yako Zanzibar. 4 4.
4. Moja, hebu tuhesabu.
Naeka milioni 2.
Unaweka
Moja.
Milioni 2.
goli la kwanza, la pili, la tatu, la nne.
La pili, la tatu, la nne. Hiyo golini Diarra, goli la tatu anajivunja.
Kisugu, wewe ni miongoni mwa mashabiki ambao matokeo yakiwa ndivyo sivyo unakuwa wa kwanza kula nduki na simu za waandishi upokei. Safari hii Kisugu, unatuahidi nini sisi waandishi?
Nimetoa utaratibu wa safari yangu, naondoka Jumapili na boti ya Azam ya jioni na narudi saa 6 siku ya Jumatatu na boti ya Azam.
Sasa mchana usiku, tuambie kabisa, tuambie kabisa.
Mchana shehe, mchana. Mchana, mchana.
Kisugu unajivunjaga wewe.
Mchana. Mchana njoo. Wewe Simba unaage. Simba una aura.
Mama we.
Simba una Ison Tiriemba.
Mama mama.
Simba una wewe Clatous Chota Chama.
Baba baba. Wameshinda kufurukuta jana wote wataja.
Jana kuwa mpira vituko, ndugu yangu Banda anakaa kwenye kitanda anajitupa chini.
Mbele ya Dodoma Jiji.
Mchezaji akitaka kutoka anakaa chini aje kutolewa na machela.
Singewafunga.
Niwashukuru sana waandishi wa habari.